الثناء على خلقه القائل في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون. وقال أيضا: كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. وقال أيضا: كل نفس ذائقة الموت ثم توفى كل نفس بما كسبت فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك الغفار، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الغر الميامين. أما بعد، أوصيكم عباد الله ونفسي أولا بتقوى الله وطاعته، واعلموا علم اليقين أن الفوز للمتقين، فنسأل الله أن يجعلنا من المتقين. Ndugu Waislamu, sina budi kukuhusieni kama ilivyowajibu kuihusia nafsi yangu juu ya swali zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala katika maisha yetu ya kila siku. Ikhwatu almuslimun, inna khutbatana alyawma insha Allah huwa isti'dadu min almaut. Watukufu wa Islam, hotuba yetu ya leo katika dakika hizi chache kabisa tutajaribu kukumbushana juu ya maandalizi kuhusiana na habari zima ya kifo. Ikhwatul muslimun, bila shaka kila mmoja wetu aishi atakavyoishi, lakini kuna siku ataiacha dunia. Lakini lengo au hoja ya msingi siku iacha dunia, vipi ataiacha dunia? Kwa maana vipi atamwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa bahati mbaya katika swali hili hakuna mjanja, sote tutafikwa na balaa hili kubwa ambalo tutalizungumzia, ambalo kwa ufupi ni mauti. Kwa lengo la msingi katika hutuba yetu ya leo, tuone namna gani inatakikana sisi tujiandae na mauti, kwa sababu mauti si kitu rahisi, hata kama kwamba tunaona kama kwamba tumekizoea, lakini kinyume na wengi tunavyofikiria kama kwamba ni kitu rahisi rahisi, lakini ni kitu kikubwa kabisa. Ikhwatu muslimun, Allah subhanahu wa ta'ala ameshatangulia kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukirudi katika aya mbalimbali katika Qur'an, hata ukirudi katika Suratul Anbiya aya nambari 34, Allah anasema wama ja'alna libasharin min qablika al-khuld, na hatujajalia mwanadamu yoyote kabla yako wewe Muhammad kuwa amewahi kuishi milele. Hicho kitu hatujafanya, kwa maana mitume waliopita kabla yako wewe wameshafariki, kwa hiyo na wewe utafariki na wafuasi wako watafariki. Afa in mitta fahumul khalidun, hivi ukifariki wewe wanadhani kwamba wao ndo watakaa milele wabaki hapa ulimwenguni? Maanake hicho kitu hakiwi kwamba na wao watakufa. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala anatoa tangazo rasmi kwamba kwa vile mtakufa, anachomaanisha kwenye aya hiyo, ujiandae namna gani utakapoenda kumkabili Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile Allah amemwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika aya nyingine, innaka mayitun, hakika wewe utakufa, wa innahum mayitun, na wao watakufa, kwa maana sisi. Bali ukirudi aya mbalimbali, aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anasema kullu man alaiha fan, kila kilichokuwa juu ya mgongo wa ardhi elewe kuna siku kitatoweka. Wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, na itabakia, atabakia Mola wako na dhati ya Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa mtukufu. Lakini aya nyingine Allah anasema kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Thumma tuwaffawna ujurakum yawma alqiyama, kisha Allah anasema mtalipa malipo yenu siku ya Kiyama. Inategemea mmefanya vipi, mumemfanyia Allah vizuri au vibaya. Na hapa ndipo penye lengo. Maana yake ukijiandaa na mauti.
Kupata matokeo yaliyokuwa mazuri. Na ukishindwa kujiandaa na mauti, maana yake matokeo mabaya. Allah situjalie katika haya. Kwa hiyo Allah anasema thumma tuwaffawna ujurakum yawma alqiyama, kisha mtalipwa malipo yenu siku ya Kiyama. Faman zuhziha anin nari, basi yule ambaye ataepushwa na moto faqad faz, aelewe huyo kafaulu. Lakini hili si rahisi, lazima linataka istidadul kamil, maandalizi ya ukamilifu ya kikweli kweli. Lakini Allah akamalizia mwisho aya, wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, lakini eleweni hayakuwa haya maisha ya dunia isipokuwa ni starehe za hadaa kweli kweli. Kwa mwenye kuwa ana ufahamu wa kina juu ya lugha ya Kiarabu, unaweza ukajiuliza kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala mwisho aya akasema haikuwa hii dunia isipokuwa ni starehe. Hili alile manake hapa anataka tuangalie hii dunia ni sehemu ya hadaa, ndiyo ambayo inaweza kutufanya tukaikosa pepo ya Allah tukapata moto ambao sio matarajio yetu. Kwa hiyo anataka Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya hizi zote kwamba tujiandae na safari ngumu ambayo wenzetu imeshawafika baadhi yetu, na sisi tuko kwenye safari, wakati wowote hatujui wakati gani tutaiaga dunia. Ikhwatu muslimun, alulamau yamutun waljuhalu yamutun watujaru yamutun walfuqarau yamutun. Watukufu wa Islamu, wanazuoni wanakufa, lakini na wajinga wanakufa, wafanyabiashara wanakufa na mafakiri wanakufa, maskini. Lakini vile vile wasigharu yamutun walkibaru yamutun, wakubwa wanakufa na wadogo wanakufa. Hal najidu al-i'tibar, je, tunapata mazingatio? Hal najidu al-ibra bihawadithi ghairina, tunapata mazingatio kwa matukio ya wenzetu? Kila siku ukisikiliza matangazo ya kifo, huyu kayaga dunia, huyu kayaga dunia. Je, unajifunza kitu au ndo unachukulia tu kama kawaida kawaida tu? Kwa watukufu wa Islam, inatakiwa tujipange kikweli kweli, sio masahaba. Na katika hili Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema akthiru min dhikri hadhimi ladhat, kithirisheni kukikumbuka kile ambacho kitavuruga vuruga ladha za mtu, starehe za mtu, mambo mazuri mazuri. Yani almaut, anamaanisha Mtume kifo kitakata starehe zako zote na plani zako zote ulizojipangia. Pengine umeshajipangia mwakani niongeze benzi 5, niongeze Ford, niongeze kitu fulani fulani, lakini ghafla tunasikia fulani faraka dunia, kaiaga dunia. Ikiangaliwa sababu nini? Kikaenda tumezoea maradhi, pengine sio maradhi, kaondoka tu kwenda kununua pengine mchele, lakini kitendo cha kunyanyua mguu tu dunia kaiaga. Hili si la ajabu, bila shaka tunashuhudia matukio mbalimbali katika zama zetu. Kwa hiyo wewe lazima usome kwa mwenzako, umejiandaa vipi ikiwa ingelikuwa kama ni wewe wakati huu. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema akthiru, zidisheni jamani, dhikra hadhimi ladhati, kukikumbuka kile ambacho kitavuruga ladha za mtu, starehe za mtu, ambacho ni mauti, anakusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Fa innahu lam yadhkur ahadun illa wasa'ahu in kana fi dhiqi al-aishi wasa'ahu alayhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ukiwa utayakumbuka yale mauti sana, hata ukiwa katika yale maisha dhiki, wasa'u alayhi, yatakupa wasa ujione, kwa hichi hichi kinatosha, hili hili posho la jioni tu linatosha. Hutotaka makubwa, uwe na gari 60, uwe na Prado 8, uwe na nani, yatakufanya uweze kukinai mauti. Ikiwa uko katika dhiki la aish, yani maisha magumu ambao wengi tunalalamika kwa haya. Kama utakumbuka mauti, wallahi utakinai kwa hicho hicho ulichokuwa, hutotaka makubwa ukatafuta kesi zaidi mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Mtume sallallahu alayhi anasema, na ikiwa fi saati mtu yuko kwenye uwezo anajipata, kula yake haimpi tabu, na pengine anajisifu anajinadi, illa dhayaqaha alayhi, isipokuwa yatambana, yatamtia dhiki, ataona kwa hichi nilichokuwa nacho ni kesi kwa Allah, kwa hiyo nitoe, na atatamani kama bora asingekuwa nacho na kile, lakini kwa sababu ya kutokuyakumbuka mauti ndiyo tumefikia kwamba aliyekuwa fukara anatamani utajiri na aliyekuwa tajiri anazidi kutanua mipango yake, huku anasahau na kujiandaa katika mipango ya Allah ambayo haiendi kinyume wala si ya bahati nasibu, laki yako wewe unabahatisha. Ikhwatul muslimun, tujiandaeni na mauti. Na Imamu Qurtubi Thalathati ashya, mwanadamu akizidisha kuyakumbuka mauti hukirimiwa vitu vitatu vikubwa sana. Kwa kuyakumbuka mauti kuna faida. Kwanza anasema tajilu tauba, atakuwa anaharakisha kufanya toba, na hii ndo jinsi moja ya kujiandaa na mauti. Watukufu wa Islam, tufanyeni toba kila siku, tunamkosea Allah subhanahu wa ta'ala, lailan wa nahara, mchana na usiku, sabahan wa masaa, asubuhi na jioni. Je, tumesharejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa ili miongoni mwa namna ya kujiandaa na mauti, kuharakisha kufanya toba. Usijipe matumaini, nasubiri kesho, bado kijana nadunda. Watukufu wa Islam, mauti hajui hivyo. Kwa Imamu Qurtubi ambaye ni mfasiri katika ufasiri wa Qur'an anazungumza kwamba mtu akikirimiwa mauti, akikirimiwa kuyakumbuka mauti kwa wingi, basi hukirimiwa swali zima la kutubia. Huwa anatubia kila siku ikifika jioni, anajiuliza leo nimefanya madhambi mangapi, anatubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anarejea. Na hili tumeambiwa, watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun, rejeeni kwa Allah nyote ili mpate kufaulu. Ina maana la iflah au la falah, hakuna kufaulu bila kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa tukufu wa hilo ni jambo la kwanza. Lakini anasema qana'atul qalbi, ikiwa mtu atakumbuka mauti ataruzukiwa ukinaifu wa moyo. Hata husudu mtu kwa sababu kamuona kavaa nguo nzuri, kwa sababu kavaa ana Prado, kwa sababu ana baskeli nzuri, kwa sababu amepata kazi, hata mhusudu mtu atakinai na kile, kwa sababu ukishindwa kukinai ndio utaingia katika milango ya hasara. Utamtamania mwenzio vibaya, na sio kumtamania, bali utafanya matendo ya kihasadi. Kwa watukufu wa sana, qana'atul qalbi, kukinai kwa moyo. Moyo wako unakuwa kama umetosheka, kwa sababu kila ukikumbuka una kuna jambo hata kama ningelikuwa na mazuri linaweza likaniachisha mazuri yangu hapa hapa ulimwenguni. Na jambo jingine anasema Imamu Qurtubi katika mambo matatu anayokirimiwa mtu, nashatul ibada, anakuwa mtu ni mchangamfu wa ibada, anakuwa ana hamu ya kufanya ibada. Iwezekana ibada haijafika muda wake, basi tayari ashajiandaa. Leo hii hili hatuna, ndio unapokuta saa 6:30 watu wamekaa maskani, kama kwamba wao khatibu ni sunna kuchelewa, kwa sababu khatibu ni kama mwalimu darasani. Kwa ile hutubu lazima msikitini muwe na watu. Kwa maana saa 6:30 unamkutia mtu bado amekaa maskani, anasubiri hutuba ya mwisho ndo anaingia, na hiyo isijazidi dakika 5 tayari analalamika hutuba ndefu, wakati kaingia ile hutuba ya kwanza hakuiwahi. Ni kama kwamba kwa sahihi Ijumaa tuelewe kwamba hutuba mbili zinachukua nafasi ya rakaa mbili za dhuhuri, na zile rakaa, manake unapopata moja ni kama kwamba ingelikuwa swala wewe rakaa moja hukuipata. Kwa hii ni kwa sababu hatuna uchangamfu wa ibada, kwa sababu bado hatujayakumbuka mauti. Lakini laiti kama ingelikuwa tunayakumbuka mauti, tungelikuwa mara nyingi tunadumu katika kheri. Ingelikuwa mpaka muda huu tuko msikitini, mtu ukimuuliza leo umemswalia mtume mara ngapi, basi ambaye hana angalau mara 100. Lakini hapa ikiwa tutaulizana, inawezekana mtu mara 10 leo hajazipata swali ambalo mtume amesema akthiru salata alayya yauma aljuma, zidisheni kuniswalia mimi siku ya Ijumaa. Lakini wengi wetu hiyo Suratul Kahfi yenyewe mpaka tufike msikitini. Lakini thawabu nyingi za hata swala ya Ijumaa Suratul Kahfi ni kuisome jana usiku, ndio thawabu nyingi za hadithi ilivyothibiti. Na hata kumswalia mtume ilitakiwa uanze jana vizuri, pengine pige Suratul Kahfi jana usiku, ukifika hapa ni kumswalia mtume tu kwenda mbele. Lakini hili hatunalo, mtu anaingia kwa hutuba kweli hataki kumswalia mtume, ile nashatu la ibada haipo kabisa kwa tukufu wa Islam. Lakini Imamu huyo Qurtubi anasema mtu akiwa hayakumbuki mauti, anasema kinyume chake atakuwa taswifu tauba, anapeleka peleka mbali tu toba, bado umri nao, kesho kutwa acha niendelee kwanza, kama acha nipige ramli kwanza, acha nifanye ushirikina kwanza, acha nimhusuru mtu kwanza. Anaona muda anao, kisa na sababu anajiona anapumua, anajiona anaweza kunyanyua mguu na kusema lolote, kwa anakuwa taswifu tauba, swala tauba analipelekea mbele kabisa. Lakini pia anasema Imamu Qurtubi, anasema pia huyu mtu adamul kafafi, Itakuwa yani atakosa swali zima la kutoshelezeka na kila alichopewa, yani qanaa ataikosa, kinyume cha mambo yale tuliyoyataja. Lakini vile vile atakuwa alkasalu fil ibada, uvivu katika ibada. Ndio haya tunazungumza, kumswalia mtu mara 10 tu toka jioni hajasa, lakini Yanga na Simba ishataja mara 60. Hivi ndio tulivyo watukufu wa Islam. Ni tuone namna gani kwamba bado hatujajiandaa na safari nzito. Ikhwatu muslimun, kwa hakika almautu yaajika baghtatan la yukhbiruka bimajii, mauti yanakujilia ghafla, hayakupi taarifa wakati gani yatakuja. Hivi ndivyo alivyo, wangapi tu wameiaga dunia. Kwa watukufu wa Islam, tujitahidi tujiandae mauti bil a'mali swaliha, kwa amali mbalimbali njema na kujiepusha na zile muharramat, mambo aliyoharamisha Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ni mengi kabisa. Ikhwatu muslimun, hebu tuone kidogo namna kaifa yuqbadu ruhu, vipi roho inapotolewa. Hapa peke yake kwa mwenye mazingatio patampa, iwezekana leo kutwa akakosa kulala, kama kweli mtu anazingatia na swala, haji msikitini kama ni sehemu ya enjoyment kuja kuburudika. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi aliyopokea Barra ibn Azib, ni hadithi ndefu kabisa, lakini tutajaribu kwenda haraka haraka ili tuweze kuona roho vipi inatolewa. Usimwone tu mtu katoka roho kafikia, pana mchakato mzito uliopita hapa. Barra ibn Azib anasema siku moja kharajna ma Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi jinazati rajulin min al-ansar. Siku moja sisi tulitoka na Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na jeneza fulani la mtu mmoja katika wale Ansar, watu pale Madina. Kwa Barra ibn Azib anasema falamma intahaina ila al-qabr, tuliposogea pale kuishia pale kwenye kaburi, walamma yulhad, wakati maiti yanaingizwa kwenye mwanandani, fajalasa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume akakaa, fajalasna haulahu, na sisi tukakaa pembezoni mwake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa inainamia chini, huku ana mithli ya bakora kama ujiti fulani anagonga gonga, kisha akainua kichwa akaambia maswahaba, istaidhu min adhabi alqabr, jilindeni kutokana na adhabu ya kaburi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia maswahaba, na hapa ndipo kwenye hadithi panapodalili kutoa mawaidha kaburini ndiyo sunna, au hata kwenye msiba si utaratibu kuleta takbira wakati wa kuzika. Hili tunalizungumza kwa sababu kuna baadhi ya watu ukizungumza hivi wao wanakwenda kusema kakataza dhikri. Tunasema kwamba dini tufuate vile tulivyoelekezwa, si tunavyotaka sisi wenyewe. Kwa inatakiwa itolewe dawa. Tena waajabu watu wanaleta takbira hii. Takbira hii inamaanisha furaha. Sasa sisi tuko kwenye furaha kwani? Kwa watu wakae kimya, ikiwezekana itolewe nasaha, kwa sababu kuna watu pale huwapati kwa kuwaleta msikitini mpaka kwenye maziko. Kwa ni sehemu mwafaka ya kutolewa nasaha. Kwa Mtume sallallahu alaihi, au wengine watakaa siku ya ile jeneza na nini, warukeruke juu wajiite dhikri. Hivi sivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotuelekeza. Kila ibada ina utaratibu. Ukijifanyia unavyotaka utafute wa kukulipa. Qur'ani ni ibada, lakini jambo ukasome chooni. Mbona usome ukaleta hoja nimesoma ibada? Kwa sababu kila kitu utaratibu. Kwa tuwe na adabu. Kwa watukufu wa Islam. Kwa ina maana Mtume sallallahu alaihi wasallam tukakaa pembezoni mwake, Barra ibn Azib anasema. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam pale katika hadithi ile akasema kuna vitu vizito alikuwa anataka kuwahadithia maswahaba. Anasema innal abda almu'mina idha kana fi inqita'in min ad-dunya ila al-akhirah, hakika yule mja muumini, kwa sababu ametaja watu wawili, namna inavyotolewa roho kwa mtu ambaye ni mwema na yule ambaye ni mbaya. Hakika mja muumini anapokuwa katika mchakato wa kukatika kutokana na ulimwengu kuelekea akhira, nazala ilaihi minas samai malaikatun bidul wujuh, huwa wanashuka huko juu malaika wenye nyuso nyeupe, kaanna wujuhahum ash-shams. Hadithi inasema kama kwamba zile nyuso zao ni jua. Maahum kafanu min akfani aljanna, wanakuwa na sanda kutoka sanda za peponi. Hata kama nyinyi mnamkafini maiti, lakini nyinyi hamjui tu kinachoendelea nini. Wa hanutu min hanuti aljanna, na dalia ule urembo maalum anatoa kutoka peponi. Sasa fayajilisuna minhu madda albasar, kwa sababu katika kutolewa roho si Israeli peke yake. Israeli ni mtoaji, lakini kwa sababu panashuka jopo la malaika jingi kweli kweli. Kwa wale malaika wakikaa wanakaa upeo wa jicho, wanakuangalia, mgonjwa huwa anayaona haya. Sasa.
Hapo thumma yajiu malakul mauti, kisha anakuja bwana mkubwa malakul mauti, fayajlisu inda rasi, anakaa kwenye kichwa. Sasa hapo akija tena huwa ndo anasema ayatuha nafsu tayyiba ukhruji ila maghfiratin min Allah wa ridwan, ewe nafsi nzuri toka taratibu uelekee kwenye msamaha wa Allah na radhi zake. Allahumma ja'alna minhum. Kwa maana toka uelekee kwenye msamaha wa Allah na radhi zake. Kwa hiyo sasa pale roho, hadithi ni ndefu, lakini tunasimulia kwamba ile roho sasa itatoka pale, tunaambiwa itakuwa inatoka kama mithili ya matone yanavyotoka kwenye drop ya kitu vile. Ikisha pale malakul maut Israilu alayhi salam anaichukua na kwenda nayo roho ile mpaka juu huko. Na juu tunaambiwa kila anapokwenda basi wale malaika kila wingu wanajiuliza, ma hadha ruhu tayyib, ni roho gani hii ya mtu mwema ambayo inanukia, inapendeza. Kwa hiyo kwenye hadithi tunaambiwa atatajwa kwa jina lake fulani bin fulani. Hii ni roho ya Ali Hamdu mfano, hii ni roho ya Haji Mcha. Kwa inanukia roho kabisa. Malaika wanaulizana, ikisha itafunguliwa huko juu. Sasa ikisha pale Allah subhanahu wa ta'ala ataambia malaika, iandikieni katika kitaba roho hii katika Iliyin. Iliyin wanazuoni wanasema ni sehemu maalum wingu wa saba huko juu. Kwa roho itafunguliwa. Ikisha pale sasa roho inarejeshwa pale kaburini, ndo wanakuja wale malaika kuja kukuuliza maswali, lakini tayari kwanza mchakato umeshapita. Maswali yale maarufu, man rabbuka, mola wako nani? Sasa kama ulikuwa ukiishi katika hali hizo utaweza kujibu. Lakini dini yako ni ipi? Unasemaje kuhusiana na yule ambaye Bwana alituma kwenu? Utaulizwa swali la kijanja janja, usifikiria kwamba Diamond au nani, bali anakusudiwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ikiwa ni mtu wa yale umeishi kwa mujibu wa tauhidi, utaweza kuyajibu. Na ukishajibu sasa kwa mujibu wa hadithi, Allah atasema huyu mja wangu sasa mfungulieni milango ya pepo, wa afrishuhu fil janna, mfungulieni, amtandikieni makazi peponi. Na pale sasa kaburi litapanuka kweli kweli, itakuwa liko zuri kabisa linang'aa. Na kwa sasa si muda mrefu atamuona mtu kwenye hadithi tunaambiwa hasanul wajhi, ana uso mzuri. Atamuuliza, wewe ni nani? Mbona nakuona kama umekuja kwa kheri hivi? Basi yule aliyedhania kuwa kama ni mtu anasema ana amaluka salih, mimi ni ndio zile amali zako njema, ulikuwa ukisoma Qur'ani, ukitoa sadaka na amali mbalimbali. Kwa kumbe zile akishaona yale katika hadithi tunaambiwa yule atasema ya Rabbi aqimi saa, simamisha kiyama, kama ndo haya mimi sina haja hata ya kubakia humu kaburi, simamisha kiyama tu, nikale mazuri, nikale mali zangu, nikakutana na watu wangu peponi. Sikiliza namna ya mtu mwema, si kama mimi na wewe tutaingia hapo, lakini kama hatuingii tujitahidi kushikamana na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tuone hebu kwa yule ambaye Mtume sasa akageuka upande wa pili anasema innal abda al-kafira idha kana fi inqita'in min ad-dunya ila al-akhirah nazala ilayhi malaikatun min as-sama'i sudul wujuh. Ikiwa mtu ni muovu, watashuka malaika kutoka mbinguni wana nyuso nyeusi. Sudi kwa Kiarabu, sudi mtu mweusi, sudul wujuh, wana nyuso nyeusi. Tena maahumul musuh, wanavaa sanda maalum za motoni, lakini usifikiria za peponi. Kwa wale watu sasa, kama kawaida yao sasa, kwa wale malaika nao watashuka kama kawaida, watakaopewa jicho mbali kidogo kwa za muangalie mpaka atakapokuja bwana mkubwa hapo sasa. Thumma yajiu malakul maut, kisha anakuja malakul mauti mwenyewe. Sasa akisha anakaa kichwani kama ilivyo kawaida. Sasa akishakaa kule kichwani, ndo pale Allah anasema waltafati saqu bisaq, utapishana mundi kwa mundi, mtu anapotolewa roho. Ila rabbika yawmaidhinil masaq. Qur'ani inatueleza haya, kwa Mola wako ndiyo machujio, ndiyo mafikio. Sasa mgonjwa akikadhali wadhanna annahu alfiraq, tumeambiwa mgonjwa huyakinishi kwamba hii ni kuaga dunia. Stop. Kwa nini mtatafuta madaktari, mtatafuta nini, lakini huwa anatambua hapa stop. Qur'ani inatueleza hivi. Kwa hiyo sasa wale malaika akishakaa, Azrail alayhi salam kama kaida yake anakuja kichwani. Akishakaa kichwani anasema ayatuha arruhu alkhabitha ukhruji ila saqtin min Allah wa ghadab. Ewe roho chafu, maana kwa Kiarabu ni khabith, kitu kibaya kabisa. Roho ambayo ulikuwa ukiroga watoto wa watu, Ila sakhatun min Allahi wa ghadab, nenda kwenye hasira za Allah. Ina maana watatoa roho, tunaambiwa watakuwa na yunzau, itavuliwa kwa nguvu kabisa. Ikisha ile roho kama kawaida yao wataenda nayo mbinguni, na ndio kuna ile aya Allah anasema la tufattahu lahum abwabu samai wala yadkhuluna aljannata hatta yalija aljamalu fi sammi alkhiyat. Sasa roho za watu hawa washenzi walioishi duniani, wabaya wabaya, wameletwa kufanya mema, wao wameelewa kwamba kuudhi watu, wameelewa ni sehemu ya kupanga njama kwa Waislamu wenzao, wameamua ni sehemu ya kudhulumu Waislamu wenzao. Anaamba zile roho kufika juu, malaika watataka penye nao, haitofunguliwa. Qurani inasema la tufattahu lahum abwabu sama, haitofunguliwa milango ya mbinguni, wala yadkhuluna aljannata, wala hawataingia peponi watu design kama hii, hatta yalija aljamalu fi sammi alkhiyat, labda apenye ngamia kwenye tundu ya sindano. Hivi kweli tukiulizana ngamia atapenya kweli? Maanake hapo ni pagumu, kozi itarejeshwa na zitakuwa tunaambia kwenye hadithi zinanuka kweli kweli. Malaika anaulizana mzoga wa nani huu? Sasa kitakacho nini? Itarejeshwa roho kaburini, huko ndo kunakofuata kipigo zaidi. Ataulizwa maswali na yote yale yatafeli. Hadithi inakwambia atasema ha ha ha, maanake ni kama mtu ambaye anayeulizwa kitu anagandaganda, hawezi kujibu. Kaishi hapa yeye, ikifika jioni na bukta yake uwanjani kwa mpira. Qurani haitaki maskini. Ikifika kipindi fulani anaandaa kombe la mbuzi, pengine la mpira unatangaziwa, tulivyoendelea kwenye maeneo yetu hapa. Kwa watukufu wa Islam, tuwe na tahadhari sana. Tukiwa waovu, Allah atatupeleka vile vile kiuovu, na hilo tumuombe Allah asitujalie. Kwa roho ile tarejeshwa, ataulizwa maswali ya kifeli pale, maana yake ataanza kuiona kwamba hii ni hatari. Kwa hiyo atasema na kuna kama nilivyosema, atamuona mtu mweusi, atasema ni nini wewe, nakuona kama alikuja kwa shari. Anaambia mimi ndo zile amali zako mbaya, mimi ndo yule mpigaji wa Qur'ani ukikatazwa husikii, mimi ndo yule mshirikina, mimi ndo yule dhalimu, mimi ndo yule ulikuwa ukimuudhi jirani wako, kwa miamali yako michafu yote inakuja pale. Na usihadaike na swala. Wengi tuna swali, lakini kuna mambo ambayo tunahisi kama yataona. Wapo watu wanafuga mijini ya chuma ulete kudhulumu wenza wao, wakilifikiria hili kama ni rahisi. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi akasema, siku moja aliwauliza maswahaba, atadruna manil muflis, maswahaba wangu mnamjua niye alifilisika? Wakasema almuflisu fina man la dirhama lahu wala mataa, aliyefilisika ni yule ambaye hana hela na mambo ya starehe, ndio tunamjua sisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, sikilizeni, almuflisu fi ummati man jaa yawma alqiyama bi salatihi wa siyamihi wa zakatihi wa qad shatama hadha wa daraba hadha wa safaka dama hadha wa akala mala hadha wa kadhafa hadha. Aliyefilisika ni yule ambaye atakuja siku ya Kiyama na viswala vyake na zaka zake na funga zake, lakini kamtukana huyu, kampiga huyu, kamroga huyu, kamtupia majini mtoto ya huyu, kafarakanisha ndoa watu kwa ushirikina kwa huyu, kala mali ya huyu, yani kila mtu kwa kitakachofanywa. Hadithi mrefu, Mtume sallallahu alayhi anasema sasa kitakachofanyika hapa, Allah atapitisha hukumu. Midhambi yako wewe ambaye umefanyia ubaya, midhambi yako, midhambi ya yule mtu ambaye umemdhulumu, utatupwa wewe, mema yako unyang'anywa, apewe yule, thumma turiha finnar. Hadithi inasakisha utupwe motoni. Haijalishi kuwa ni mpenzi wa dhikri sana, wewe nenda maulidi uyamalize, lakini kama hutojiepusha na baadhi ya mambo, hasa yale madhambi makubwa, wallahi siku ya Kiyama ni majuto. Hili tunakumbushana mchana kweupe. Kwa watukufu sasa, kuna haja ya kujipekua kila mtu kwa namna gani unajiandaa mauti, ikiwemo epuka kama mambo kama haya ambayo yatakwenda kufilisi hata hizo amali zako ambazo unafanya. Ikhwatu muslimun, kwa hiyo tuelewe kwamba kujiandaa na mauti, tufanye amali njema, tuache mambo yote ambayo ameyaharamisha Allah subhanahu wa ta'ala, tukielewa kwamba hapa ni sehemu ya kupita tu, wala sio ya kuweza kudumu. Ya Rabbi, ziingize na saa hizi kwenye nyoyo zetu na turuzuku kuzifanyia kazi kivitendo kabisa. Allahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin bima kasabat wa hum la yudhlamun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiru ya fawza al-mustaghfirin wa ya najata at-taibin. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi al-ghurr al-mayamin. Amma ba'd, usikum ibadallahi wa nafsi bitaqwallahi wa ta'atihi wa'lamu anna al-fawza lilmuttaqin, fanas'alu Allah an yaj'alana min al-muttaqin. Ndugu Waislamu, sina budi kukuhusieni kwa mara ya pili kama ilivyowajibu kuhusia nafsi yangu juu ya swali zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa unakumbuka vizuri kabisa maudhui yetu, tuko namna ya kujiandaa na mauti, ndiyo maudhui yetu. Na katika kuonyesha watu wema waliotangulia walijiandaa na mauti, basi siku moja Uthman radhiyallahu anhu, sahaba Uthman alionekana huwa analia pale, anasimama pale kwenye kaburi analia. Anaulizwa, unalia kwa sababu gani? Moto au nini? Basi Uthman anasema, kinachoniliza mimi, innal qabra awwalu manazili al-akhirah faman naja minhu fama ba'dahu aysar wa man lam yanju fama ba'dahu ashaddu ashar. Hakika ile kaburi ndio inoniliza mimi, ni kituo cha kwanza cha kufikia akhira. Atakayeokoka pale huyo kunakoelekea ni rahisi, lakini ambaye kafeli pale kunakoenda ni kugumu. Hicho ndo kinachoniliza, watu wanalia. Na kuna mmoja alikuwa anachimba kaburi, ikifika mida ya usiku huwa anakwenda kulala, asubuhi anatoka. Hii ni kwa sababu ya mazingatio, namna wenzetu uone walivyojiandaa na mauti, kwamba mimi na wewe bado hatujafikia. Watukufu wa Kiislamu, ala kulli hal, tujitahidi tujiandae na safari nzito kabisa, safari ambayo zawadi kubwa ni mcha Mungu kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuyafanya yale maamrisho yake na kujiepusha na makatazo yake. Ya Rabbi, ziingize na saa hizi kwenye nyoyo zetu na uturuzuku kuzifanyia kazi kivitendo kabisa. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
اللهم صل وسلم على سيدنا.
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi warda Allahumma an Abi Bakr as-Siddiq at-taqi wa Umar al-Faruq an-naqi wa Uthman dhi an-nurayn az-zaki wa Ali al-Wafi ar-radi wa an sittati al-baqin. اللهم أصلح ولاة المسلمين في كل مكان ووفقهم إلى العدل وجنبهم الجور والظلم والفسوق والعصيان ما ظهر منها وما بطن من بلدنا هذا خاصة ومن بلدان المسلمين مع القرى عامة، إنك على كل شيء قدير. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم ارحم موتانا، اللهم ارحم موتانا، اللهم ارحم موتانا. اللهم إنا نجعلك في نحور أعدائنا ونعوذ بك من شرورهم ومكرهم وأسحارهم وحسدهم. اللهم أبعد عنا كيد الكائدين وسحر الساحرين وحسد الحاسدين وعين العائنين ومكر الماكرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي.
Yaidhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru llaha al-azim al-jalil al-karim yadhkurkum wa la dhikru llahi akbar wallahu ya'lamu ma.